Kama wewe ni mmiliki wa gari, basi huenda ukawa kwenye hatari kubwa ya kuwa muhanga wa uhalifu unaohusisha baadhi ya mafundi wa magari kutoa unga unaopatikana kwenye exhaust za magari bila wamiliki wa magari kujua.
Yaani kwa si mafundi unga kwenye unga ni gari likija, gari liendapo bosi amekuja na gari kwenye exhaust, wakati tunafungua sisi tunaenda tunapasua exhaust, ndo kunakuta kuna unga mule. Tukishapasua ule unga tunachukua tunaenda kupima kwenye mashine. Alafu tunapima mashine kule ndo wenyewe wanaenda kutengenezea, ndo kama unaambiwa si madawa ya kulevya.
Ila wanachotoa ni unga tu, wanakata juu, wanaukata juu pembe nne, wanatoa ule unga, wanaogonga gonga, wanaumwaga chini, wakishamaliza wanarudishiwa kile kile kipande kinachomewa. Ukilala chini uone, ila mpaka ukipitisha mkono kwa juu ya mafla ndo utajua kama imekatwa.
Huo unga kwa jina jingine wanaita masega. Masega yanapatikana kwenye exhaust, na kazi ya yale masega ni kuchuja sauti, kuleta saundi nzuri kutoka kwenye exhaust, kutoka kwenye engine kwenda kwenye exhaust.
Katika kudadisi jambo hili tumezungumza na mtaalamu wa kemia na ameelezea kwa kina ni nini kinasukuma kushamiri kwa wizi wa masega.
Catalytic converter imetengenezwa kwa kutumia vitu mbalimbali, lakini ukiachana na lile liudongo ni kama mfinyanzi, lakini ndani ya ule mfinyanzi kumechanganywa pia na madini ya platinum, alafu kuna palladium na kuna rhodium. Sasa kwa vile hayapatikani kiurahisi, ndio maana bei zake ziko juu. Nafikiri hawa ambao wanakusanya ule unga wanakwenda wanachenjua hizo palladium, platinum pamoja na rhodium, halafu wanaziuza kama madini.
Madini haya yanaweza kutumika kutengenezea vifaa vya urembo, vifaa vya kielektroniki pamoja na viwandani. Lakini kwa upande wa pili, masega hayo yamekuwa yakihusianishwa na madawa ya kulevya.
Kuna Crown, Mark X, Vogue, hizo gari hizo masega nasikia ni bei nzuri.
Ni biashara inayoendelea kwa usiri mkubwa baina ya wauzaji na wanunuzi.
Keko kuna jengo moja hivi special, unaingia mle ndani na kiumakini, kwa sababu kule napo kwa nini ukikamatwa uwe makini. Kwa kuna security pale nyuma kukamata vile vile, ni kesi umekamata, inabidi uende kiumakini mle ndani.
Ni vigumu sana kumpata mtu anayenunua. Yaani unaweza kuwa na ile product leo unataka kuuza. Mimi kama mimi siwezi nikampigia direct yule jamaa anayenunua akaja. La sivyo nimtumie yule mtu ashaye kufanya biashara naye ndio ampigie aje tufanye biashara. Hivi hivi wanaogopa serikali kwamba labda tunawachomesha wakija wakamatwe.
Wamiliki wa magari kwa jiji kama Dar es Salaam wameanza kuwa macho juu ya wizi huu.
Kwa upande wangu mimi hajawahi kunitokea, kwa rafiki yangu mimi nishawahi kumtokea. Lakini tulirudi mpaka kwa mafundi, ilikuwa ni Fenkago. Turudi mpaka kwa mafundi, baada ya kuwabana walikataa, tukaenda polisi, then baadaye wakabidi wanunue mafla nzima.
Nilipeleka gari kwa fundi siku hiyo. Yule fundi niliyemwachia gari, tulipaki gari kwenye hiyo gereji yake, alafu tukaondoka na yeye, tuliondoka naye. Tukaenda kutafuta spare huko mjini. Tulivyorudi akafunga zile spare na mimi nikiwepo hapo hapo. Baadaye mimi nikaondoka. Lakini nilivyokuwa naendesha gari nilikuta iko na mlio tofauti. Nilivyomuuliza akasema hata yeye hajui, maana tulikuwa wote tumeenda tumerudi, amefunga ile spare aliyokuja tulioinunua. Sasa nini kimetokea? Akaniambia tu endesha endesha kwanza, halafu baadaye tutakuja kuangalia tena tuone kuna nini. Baada ya muda kama wa mwezi hivi ilitokea tatizo jingine nikiwa nyumbani, nikamuita fundi mwingine akaja kutengenezea nyumbani. Baadaye nikamwelekeza, nikamwambia sikiliza huo mlio wa gari. Alivyosikiliza akasema hebu ngoja kwanza tufungue hapa kwenye exhaust. Alipofungua akaniambia, bwana, yale masega yanayokaa hapa hayapo, pako peupe kabisa. Sasa siwezi kujua ni wakati gani yalichukuliwa.
Pia inasemekana masega haya yanaweza kutumika kama dawa za kulevya.
Taarifa ambazo hazijathibitishwa ziko mitaani kwamba yanaweza yakatumika kama madawa ya kulevya, lakini nimeshasoma kwenye vyombo vya habari kama Kongo kulikuwa na hizo ishu, watu wanazitumia, wanachukua hayo masega, wanasaga, wanachanganya na vidonge vingine vya hospitali vile vya usingizi na nini, alafu mtu anakunywa, anasema akinywa analewa haraka.
Yaani popote utakapoweka, yani mazingira makubwa ni kuibiwa. Yes, kwa hiyo inaonekana biashara ni nzuri. Ushaelewa eh? Ni biashara ina pesa nyingi, sio ukipata huo unga labda ukiiba gari tatu inaonekana unapata hela nzuri. Ndio maana kitu ambacho hakilindiki. Yaani ukitoa gari yako mpya, yani ukirudi ni 50-50. Ule unga umetolewa au ukirudi gari yako salama, yani wewe una bahati. Sio kikweli ni biashara nzuri.
Malighafi hizi zinabaki kuwa sehemu muhimu kwenye gari, kwani zikiondolewa zinaweza kupelekea hitilafu mbalimbali kwenye gari.
Ya mafuta ya gari yanapoungua kwenye engine huwa yanatoa, pamoja na nguvu ya kuendesha gari, lakini yanatoa gesi ambazo sio nzuri kwa mazingira. Kwa hiyo yale masega au catalytic converter imewekwa ili kuhakikisha inasafisha ile gesi inapotoka nje ya nani ya exhaust, inatoka gesi ikiwa safi kwa kiwango ambacho hakitaleta madhara kwenye mazingira.
Mwezi Mei mwaka huu, kamishna wa mamlaka ya kudhibiti madawa ya kulevya alinukuliwa akisema wanachunguza masega ili kuangalia uhusiano wake na matumizi ya madawa ya kulevya.
Ushauri wangu kwa watu wenye magari, kwanza kuwa waangalifu. Ushaona eh? Yaani kuweka kama wanaweza kuweka alama kwenye magari yao pale mtu anapoagiza gari yake mpya. Ushaelewa eh? Na pale anapoenda kwanza labda kumpelekea fundi kwa maana ya kufanya service kwa mara ya kwanza. Yaani ile ndio point nzuri ya kuangalia.